Anakandwa. Ana nini? Okay. Analia. Haya, asante. Asante. Pole babu, pole babu, pole pole. Pole babu.
Naam. Sawa, sawa. Na mgonjwa sawa. Sawa. Ndio. Hii mheshimiwa, hii ni wodi ambayo ni ya wanaume, ndo wale wenye matatizo ya kupumua mara nyingi wanakuwepo kwenye hiyo wodi hapa.
Matatizo ya kupumua, COVID ndo ako hapa.
Ndio. Ndio. Suspect wanakuwepo.
Nyinyi tokeni huko.
Kwa hiyo huku ndo jengo la wazazi la zamani. Hapa chini kuna labor ward, alafu na sehemu ya wale wanaojisubiria kujifungua.
Kujifungua.
Ndio.
Okay.
Watafurahi sana kwa ajili ya huo zawadi yako. Ndio. Unaingilia hapa. Unaingilia hapa. Hapa. Hapa mbele. Ndio, hapa. Hapa.
Huko ambao wameshajifungua.
Huku wanaosubiria kujifungua upande ule ndo sehemu ya kujifungulia.
Siende, twende huko waliojifungua. Huko wanaosubiria huko.
Huku wanasubiria, kule wanajifungua kabisa.
Kule wanajifungua. Basi kote hakuendeki. Dokta, hali yako? Aha, mtoto ana shida gani? Huyo ana tatizo? Na mnawacheki viungo kama ana ulemavu hana? Ya? Okay. Asante. Hongera mama. Mtoto gani? Wangapi huyo? Wa pili. Wataka tena wangapi? Wawili tena. Ai, unafanya kazi wapi? Manispaa Kinondoni. Okay, hai. Hongera sana. Hai, asante.
Hawa ndo hawa wanajisubiria kujifungua. Ndio.
Unaona kazi? Kugeuza. Mimi naijua hiyo kazi. Unaona? Haya, poleni. Hongereni, Mungu atawafungue salama. Haya, pole. Haya.
25 mpaka 30 kwa siku.
Tumbo la kusaidia hospitali moja.
Siku. Ndio.
Haya, tunaelekea
Ndio. Ndio.
maliza.
Ndio. Ndio.
Ndio. Mhm.
Nimezunguka niteremshe kitu. Nimeona kazi yenu nzuri na najua kwamba kuna upungufu, mko kidogo, mnafanya kazi nyingi sana, na nimeona kwa macho yangu, lakini waombe msichoke, endeleeni kufanya kazi kwa sababu na mimi sichoki. Mimi nisipochoka nanyi msichoke, nisaidieni upande huu. Kila mtu afanye kazi jinsi vile alipo na jinsi vile alivyofundishwa. Mkifanya vizuri, taifa likikaa vizuri, wote tunakwenda vizuri. Lakini jengine, kazi yenu si tu ya mshahara, lakini ni kazi ambayo Mungu ameumba viumbe, wakipata shida wanakuja kwenu, mnawarudishia uhai wao, mnawarudishia afya zao. Na hakuna sadaka nzuri kwenye dini zote kuliko kumrudishia mtu uoni na afya yake. Kwa hiyo Mungu amewaweka hapo kwa makusudi. Naomba mfanye kazi zenu kwa vizuri, sawa? Mimi leo mama yenu sina zawadi, nimekuja na mashuka tu 200 wawasaidie kuwatandikia. Mara nyingine nikija labda nitakuja na mara nyingine labda nitakuja na zawadi kubwa zaidi, lakini kwa leo ni hilo. Zawadi nyingine nakwenda kuangalia maslahi yenu, jinsi uchumi utakavyoniruhusu, basi nitawawekea vitu vizuri, sawa? Lakini sasa ili uchumi ukue, tufanye kazi, wananchi wawe na afya, wafanye kazi, uchumi ukue, tugawane wote, sawa? Haya, asanteni na washukuru, asanteni sana, asante. Tutoke daktari.
Naam, ndio.
Haya, huu ndio mzigo tumewaletea, mashuka tu, mashuka 200 ambayo nadhani yatakusaidia kama ulikuwa una bajeti ya karibuni ya kununua mashuka haya hapa. Mambo mengine ya madawa na nini nimekusikia, tutakwenda kufanyia kazi. Kwa kweli ni kubwa, na hospitali kama hii na hapa ilipo na watu inayohudumiwa haipaswi kuwa na mapungufu. Kwa hiyo shughuli ya madawa tutakwenda kuishughulikia, wafanyakazi tutakwenda kushughulikia, tuone jinsi tutakavyoweza kukuongezea. Hatutakava bajeti yote, lakini tutakupunguzia upungufu. Nikutakie kazi njema, usichoke, simamia wenzio kufanya kazi.
Asante.
Nawashukuru sana, hongereni kwa kazi.
Asante mheshimiwa.